Hello?
Mama Baraka na Mama Abdalla.
Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali mama?
Salama.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu na kupigia simu kutoka Radio 47. Unaendeleaje?
Wampea.
Nyota, umenifurahisha sana baba hii wiki.
Naam. Kwa nini?
Wasema Abdalla antoka nywele za babake, lakini mwili kachukua rangi ya mamake.
Mama nakwambia wewe.
Lakini ndio raha jamani, black don't crack.
Mimi hata sina shida wala babake hana shida.
Wallahi.
Babake mwenyewe apenda vitu black black.
Asante, ndio maana ulimteka wewe mtoto wa Voi.
Ai. Vitu black black, nywele haya kama za singa rangi ya mama.
Ehe. Okay.
Mm.
Mtoto yuko poa, lakini we mwenyewe mzee kina Baraka hayuko.
Mzee hayuko. Sisi ndio twamfuata.
Kwa hiyo mchezo ni Skype tu.
Mm.
Okay.
Sisi ndio twamfuata. Kwanza mimi mwenyewe nataka nikigonga miezi 6 tu nimtafute Mbaruk.
Ndio. Ala.
Shike nyingine. Dabo dabo nakwambia.
Na nikisema utalipia jina.
Ah, jina lilipiwi.
Ehe.
Majina yalipiwi.
Majina yalipiwi.
Wewe hutaki kuzaliwa, wewe hutaki kuzaliwa mtoto wa kizungu.
Nizae mama tena mtoto hayo yaishi pale kwa kina Nielsen. Fanya mtese.
Miezi 6.
Eh, miezi 6.
Ah, asiishi kwetu.
Ah, wacha aishi juu huko mbele kuna bahari.
Ah, sawa sawa.
Kuna kitengo kinaitwa hisi ya kusahau.
Hii si ya kusahau.
Ndio.
Mhm.
Huwa tunapiga simu kwa mtu yoyote randomly tu.
Mhm. Mhm.
Alafu anatuambia siku yake moja tu ambayo hawezi kuisahau maishani. Moja tu.
Mhm. Mhm.
Na leo shoka limekuangukia wewe mama.
Mm.
Eh.
Ah, ile siku ambayo siwezi kusahau ni ile siku tu nilimprank mzee pale nikamwambia nina mimba.
Ehe.
Akasema ya nani?
Ehe.
Maana mimi sijakuwa karibu. Nafikiri ni issue ambayo sio mimi peke yangu ambayo sitaisahau ila East Africa.
Ehe.
Maana niliachwa hadharani.
Haki ya Mungu.
So siwezi jaribu kitu kama hicho na siwezi kusahau maana siwezi kujaribu tena.
Ilikuwa prank na yeye akaichukulia vi serious.
Ah, nakwambia kwa noma.
Hebu tuambie ilikuwaje? Ulifikiriaje? Hiyo ilikuwa idea yako ama ilikuwa Baraka?
Ilikuwa idea yangu.
Ehe.
Nikasema huyu kawaida mimi ndo naenda kazini mingi mingi wa kazini, yeye bado huwa amelala kwa sababu ya time hatulingani.
Okay. Ndio.
Ah, akiamka asubuhi mwenyewe ananipigia simu kama apiga mswaki.
Ehe.
Miaka yote na ambayo namjua mimi.
Ndio.
Kitu cha kwanza akiamka kutoka kitandani yanipigia simu.
Naam.
Aonge na simu, aende bafu akapiga mswaki, akijiangalia simu ailenge huku. Basi mimi nikamwambia buda, mimi ni mjamzito sijaona.
Ehe.
Mswaki ukamwanguka, akasema what for who?
Ehe. Ehe.
Akazima.
Kabisa kabisa kabisa.
Alizima baba huyo, alizima mpaka nikamshangaa.
Ehe. So ajieleza, hujui ufanyeje, hujui mtumie ujumbe, hujui mpigie simu.
Ah, na kama kitu unakipenda we, nakwambia ukipata kitu ambacho kinakutreat vizuri kipiganie ndugu yangu.
Hashiki wala hajibu. Ehe.
Mbona nilikipigania mimi mpaka kikarudi kwa sikumroga
Ah. Nyota ukuroga wewe, ukuenda Sumbawanga nyota.
wala sikujui. Maneno mazuri, maneno matamu, piga piga huku kwa mama kwa babu.
Naam.
Haya jamani, mwambeni huyu baba arudi, ni prank.
Eh. Baadaye alifanyaje alivyojua ni prank?
Akarudi alikasirika, akirudi alikasirika, akaniambia "Oh, don't you ever do that again."
Ehe. Wow.
Nikamwambia nimesikia buda.
Ehe. Wataka kutulia shemegi yetu na pressure.
So hii nayo si ya kusahau, hii nayo sio ya kusahau, lakini hii ya Abdalla hii nilienda nikaikuta huko huko.
Eti? Ah, kweli si ya kusahau. Ehe.
Eh. So hata nikaikuta huko nkarudi nayo,
Ile juzi ulivyoenda. Mzee Shabshuta huyo.
hana pingamizi.
Hesabu zake zimeingiana.
Kwanza ile nyama ya hapa kwenye koo, hapa kwenye koo laitwaje lile dude?
Eh. Koromero.
Ukimeza maji la
Eh, lafanya guju.
alilipata la babake kabisa.
Ala. Sawa sawa mama, shukrani sana kwa kuongea nasi na kushare story yako na sisi.
Haya, karibu.
Aya, tusalimia Abdalla, tutume daipa wapi jamani?
Babake anasema hataki, atanunua, hana shida.
Ah, jamani, Mungu apewe sifa.
Anasema hana shida ya diapers.
Hasemi hataki mtoto wake aonekane na wambea
Lakini mimi nitaitisha hiyo diaper kimlango wa nyuma, usijali.
chini ya maji.
Mimi Afrika bwana.
Santa.
Kwa kwetu.
Safi mama, shukran sana.
Haya, haya, shukrani.